Utaamuka upende usipende, na mimi nakuambia nitakuita usiku nikiwa uchi. Nimesema kuma yangu ndio itaita Otuoma mume wako kwa kaburi. Ataamka na atakuwa anatembea na mimi akienda kutafuta bwana yangu na kaburi ya bwana yangu. Otuoma, your husband must call my husband ndiye anionyeshe pale amezikwa. That is what is going to happen on this platform. And I have told you, mimi, I am a shameless woman. Never will I have shame. Na nitaleta sura ya huyo nini? Huyo mtu wenu wa Don Palace. Huyo bwana mwanaume mwenye unamtomba huyo wa Don Palace, nitaleta sura yake hapa. Na nilete video juu rafiki yako wa ndani ndiye alikuwa na kurekod mwanaume akiingia mkipanga matanga ya bwanako. Ndio maana ulikuwa unakataa tusipangishe na ufungue mlango. Siku ya kwanza bwanako alipokufa ulikataa mlango isifunguliwe kimila na desturi zetu, juu ulijua ulikuwa umetombwa kwa hiyo nyumba hiyo siku bwanako ile siku alikufa.
Oh my goodness, guys.
Sasa nitaita Otuoma mimi and I'll call him by right juu alikufa kwa nyumba ukitombwa. Nitamuita aluongo chuori mabi an kodi. Nataka tupimane uenda wazimu Rachel Otuoma. I'm calling because I had seen your phones being marketed on TikTok by one Rachel Otuoma.
Yes.
Is she still your brand ambassador?
Yes. Yes.
Okay, now I wanted to buy a phone, but I'm not going to buy a phone because Rachel Otuoma, your brand ambassador, is mocking women with mental illness on her platform.
Mm-hmm.
And she's also mocking women that are survivors of gender-based violence.
Mm-hmm.
Is that what your company is okay with?
No, that is Rachel individual as individual, not our company.
No, it's not Rachel as an individual. So if you guys are okay with endorsing an individual that is violent, we are also going to be coming for your company. As social media, we are coming for your company. That is what I call to inform you. Individuals that stand and market companies must be have some form of integrity. So if you think it is her as an individual, then we are going to be dealing with the companies that she's endorsing.
0.325.
Sawa sawa. Sa tuko na nyinyi, yes, thank you.
15.5. Okay, I've heard you.
So that is something that I'm making you aware. So watch out for TikTok, watch out for your website. We are coming. We are making people.
Hey, that is Diana Rose. Hey, hey. Anapigia simu kampuni yenye Rachel huwa anafanyia kazi as a brand ambassador. We guys, kama kuna mwanamke mjinga kwa TikTok mzima, acha tu TikTok, mwanamke mwenye niwahi ona mjinga sana kwa hii mitandao ni Diana Rose. Guys, we huyo mwanamke ako na ujinga ingine ya hali ya juu. Yeye hutukanana, yeye huongelesha watu vibaya, but in case ukimess na yeye anakimbia kwa kazi yenye, kwa watu wenye wanakupatia kazi. Guys, I remember Rachel sio mtu wa kwanza amepiga simu. Kuna Peter Kioi. Peter Kioi kuna kampuni yenye ilikuwa impatie kazi. So before wampatie kazi Diana Rose wakakosana na Peter Kioi. Vyenye walikosana, Diana Rose akachukua simu na akapigia hiyo kampuni kazi. Akawaambia, nasikia ati mnataka kumpatia Peter Kioi kazi. Wakamwambia yeye. Akasema huyu mwenye mnapatia kazi, mnajua huwa anatukana wanawake, hata hasemi ni yeye. Mnajua huwa anatukana wanawake. Aya, wakasema sisi hatujui. Akawauliza, mnajua juzi ametudanganya kuwa mtoto wake alikuwa amekufa, tukachanga na hakuwa amekufa. Huyo ni Diana Rose anapiga simu kwa kampuni yenye Peter Kioi alikuwa aajiriwe. That time hata hakuwa ameajiriwa. We, wakasema wao hawajui. Lakini wakamwambia tumejua, lakini sisi ndio tutadecide kama tutampatia kazi ama hatutampatia kazi. So Diana Rose akasema, so kama mtampatia kazi, mjue mtu mwenye mnapatia kazi, kampuni yenu hatutai embrace sisi kama TikTokers, cause hiyo kampuni yenu ni kampuni yenye ina support wahalifu. Sasa tumetoka hapo. Ndio nimemwambia ni mjinga, mjinga sana. Sasa leo kuna hii kampuni yenye Rachel huwa na advertise.
Hey, my friend. Yani imagine Diana Rose amekaa chini akafikiria cause wamekuwa wakikanyangana. So guys, poreni, mi nilienda zangu ndo narudi. Nilikuwa nawaambia, unaona Kapunye. Kapunye ni Diana Rose. Wamekuwa wakikanyagana na Rachel Otuoma. Na wametukanana watu wangu. Yani wametukanana mpaka na mkufi Bwana Kelecho Otuoma. Na pia Rachel akamtukana Kapunye ama Diana Rose akamtukana na bwanake mwenye alikufa. We, nakwambia wametukanana mpaka Kapunye anamuuliza, unaweza ona bwanangu na bwanako, bwanangu alikuwa daktari, bwanako ni mchezaji wa mpira. Wewe unaliganisha daktari na mchezaji wa mpira. We, nakwambia mambo ni mengi wakati ni mchache. So, hey, Diana Rose, yani huu mwanamke ni mjinga. Guys, mnakosana na mtu anaenda kukuharibia kazi. You know, guys, na ndio mnaonanga nikisema, unaona Chira. Chira aliuliwa. Na Chira aliuliwa na marafiki zake. Hiyo kumesi na watu, unapata ule mtu kama Diana Rose, unaona, kwanza anafanya in public, hata hajifichi, anafanya direct in public. Ule mtu hata hakuna kitu hawezi akakufanyia my friend. Ule anakuua mchana kweupe. Ukimnini hivyo, mkienda mkosane na yeye hapo mtukanane, mpatane na yeye kona mbaya, my friend atakuua, atakumaliza. Imagine mtu anakuharibia kazi, anapiga simu moja kwa moja direct. Mahali unapata unga, mahali unaendanga kufanya kazi. Anawaambia venye wewe ni mbaya, venye huo unatukana watu, venye huo uko na kiburi, venye you are so irresponsible, my friend. Yani mimi sijaiona. By the way, nimeona watu wengi sana. Nimeona watu, but sijaiona mwanamke mjinga kama Diana Rose. I think ni juu yuko Kenya. Ule mwanamke ni mjinga sana. Na guys, ukisikia mtu kama Nyako akisema kuna watu walimwendea chini chini, we ogopa, ogopa TikTok. Sasa saa hizi ndio huwa naamini cause I was like, yani watu wanamwendea Nyako, unamwendea utake nini? Ha? Unaona Nyako Rex alikuwa nani na TikTok. Kuna watu wenye waliandika barua wakatuma huko kwao, huko Nyako huwa anakaa Europe. Wakatuma kwa government, wakasema kuwa Nyako anaishi kwa nyumba za serikali ilhali huwa anafanya kazi. Ilhali huwa analipwa na TikTok. Sasa kutoka hapo Nyako akaambiwa atakuwa analipa tax na sasa ndio akatolewa kwa ile nyumba yenye alikuwa anakaa ya government. Akaanza kutafuta nyumba yake. Saizi guys, Nyako namuona akichangisha. Anaambia watu tafadhalini na waomba mnilipie rent tu hata ya mwezi mmoja peke yake. Saizi nimesikia akiwa kwa live anasema mimi hata saizi nimehamia kwa msitu. Ukweli, na ukiangalia saizi ako mahali kwa msitu, anaishi huko na watoto wake. Juu ya nini? Kuna Wakenya wenye roho mbaya. Maybe alienda pale na kiburi yake akaongea nao, Wakenya wakasikia vibaya, wakajua watamwendea chini chini. My friend, know who are your friend and your enemies. My friend, and you need to stay far away from your enemies. Ukijua mtu ni adui yako, mkae mbali, usimkae karibu. Siku hizi kwanza ni kubaya sana. Siku hizi hata marafiki. Sasa acha enemy, marafiki, be wise. Eh? Ukiengage nao, ukiwareta kwako my friend. Ati uko na rafiki na umemleta kwako, be wise. Ukuwe wise asikuje akuchukulie bwana. Ukuwe wise asikuje afanye maombi mabaya kwa nyumba yako. Ukuwe careful asikuje kukutoanisha na kufanya yani ufeel like you are nobody in your house. Choose your friend wisely. Eh? And your enemies unafaa uwakae mbali. My friend, hizi siku si zile siku zenye tulikuwa ile enzi. Hizi ni siku zingine mbaya. Mnakaa na mtu chini mnacheka na yeye, na saa hizo mtu anakupangia kukuua. Ha? Ni kubaya, ni kubaya. Unaona Rachel na Diana Rose wamekuwa marafiki. Wamekuwa marafiki. Na sasa Rachel na Diana Rose walikosana tu kitu kimoja. Rachel akasema atakuwa anaenda kuzoom live zao.
Like sasa wewe ukiwa kwa saizi sina rekodi hii video. Sasa kukue kuna mtu wako mahali ananizoom nikiongea. So kuna watu wengine wako huko wananasikia. So Rachel alisema ataenda kwa Zoom cause pia wao walikuwa wanamfanyia tu hiyo Zoom, okay? Wanamzoom yeye akiongea. Na yeye akasema pia mimi nitakuwa na wa Zoom. We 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 we. Huyu Diana Rose hataki Rachel amzoom. Na kuambia aliwaka. Aliwaka. Lakini sasa venye aliwaka, naye Rachel akakuwa ni kama ameongezewa setani 99 kwa kichwa yake. Yaani akakuwa ni kama mwenda wazimu. Ndio unasikia hata Diana Rose akiongea pale anasema ati watu wako mentally sick. Anaenda kuburi watu wenye wako mentally sick, eh? Rachel alikaa ni kama ameongezewa mashetani na kuambia amempasa, yani anafungua life mzima inakuwa ni ya kumuaddress Diana Rose. Hakuna mtu mwingine. Na mtu mwingine akienda pale amwambie, "Oh Rachel, you need to stop." Mpaka niliona ule rafiki yake Wachada na Pete anaitwa Bansi akapanda hapo akamwambia Rachel enough. By the way guys, you know I do love that girl. Huyo Bansi mimi huwa nampenda sana. Yaani ule msichana ako na heshima zake, ule msichana ako na utu, ule msichana ako na second thought. Yaani mimi nimekaa chini nikamuona ule hata maybe ndio amekuwa tu akimnini Rachel asikuwe na hizo mashetani. Cause nakwambia Rachel saa hizi huyu msichana alipanda pale kwa ile life ya Rachel. Akamuuliza Rachel, you need now to stop. Alimwambia shuka. Nakwambia shuka, akamtoa kwa life. Eh? Watu wengine in case uingie pale umwambie Rachel you need to stop, anawashukisha. So saa hizi guys, hata nimesikia Prince Mwiti akisema ni kama Rachel ako mentally sick. Mimi hata ninaona hivyo. Ako na stress, ako na depression, lakini guys saa hizi you can't understand her. You can't understand her. Mjue juzi tu ndio amempoteza bwanake. So saa hizi ni kama mashetani zinamwamka. Ha? Bwana hana, ndio hao watu wamemtukana. Eh? Yaani siku hizi hata kama hujanini vibaya, unapata tu anakujibu vibaya. Hata kama umemkomentia vizuri, unapata tu anakutukana. And guys, it's not fair, it's not good. Watu wengine hata wakwangi na bad intention. Ukiona mtu ana comment kwako, ana comment na roho mzuri. But I don't know why unapata ule nini Rachel, in case yani mtu akuje tu amuongeleshe tu hivi, yani anamrudishia na kiburi. Yani ule msichana ako na kiburi, my friend Rachel Otuoma, kiburi ya Rachel Otuoma saizi achana nayo, achana na ule mwanamke, acheni ajitawale na kuambia hii dunia, hii dunia acha ajitawale, it's her time. Hata Brian Chira alikuwa anatukana mpaka president. Saizi Rachel, it's your time but be careful. It's your time but be careful. Hii dunia iko na wenyewe. Rachel, hii dunia iko na wenyewe. If unatukana watu, jua ni nani unatukana. Unaona venye wameanza kukuharibia kazi. Be careful. Okay? Tukana watu na utukane watu na hekima. Okay? Eka kiburi na uweke kiburi na hekima. Kwetu na Kikuyu tunasemaga andũ nĩo indo. Watu ndio vitu ama ndio nini? Watu ndio pesa. Okay? Na sio pesa tu peke yake. In case of anything, ukuwe na shida au watu wenye unatukana au ndio watu wenye maybe utapata unahitaji. So hata kama unaweka kiburi, try to balance. Najua ni TikTok lazima utake kutrend, it's TikTok lazima kila wakati unataka watu wakuwe wanakusikia and whatever, but always be respectful. Kuna watu wenye unafaa, especially watu wenye wamekusaidia. Useme ati nani, nilisikia akisema mwanamke yako hapo mmoja ati ndio tu anaweza respect au wengine wote hawezi wa respect hata kidogo. Guys, we heshima sijui ilienda wapi. Juzi tu mumemchangia pesa, mmelia na yeye, mmesympathize na yeye, bwanake mmekuwa pale mnamsupport for years, na saizi ile kiburi yenye ako nayo guys, na ndio mnasikianga maskini akipata, maskini akipata, he he. We anyway, mi siongei sana guys, nawapenda sana. See you in the next video. Take care.
Bye bye and much love. Bye bye.